Akanambia hata aweza.
Nikushukuru kwa dhati kabisa Mheshimiwa mgeni Hatibu Yahya kwa maamuzi ambayo umeyafanya ya kuiendeleza Mgeni Ndondo Cup. Mgeni Ndondo Cup tunaambiwa kwamba hii ni awamu ya tatu. Nikushukuru, nikwambie asante sana na kupongeza kwa hili. Kwa aina pekee nikushukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Wete Dr. Hamadi Omar Bakari, na kushukuru sana na wewe kwa kuja kuwa mwalikwa mwenzangu. Lakini kwa aina pekee nikushukuru sana afisa mdhamini na mwenyekiti wetu wa Mgeni Ndondo Cup pamoja na ZFA na viongozi mbalimbali ambao mko hapa, wachezaji wa timu hizi mbili Rocket pamoja na Wadi ya Tumbe, waandishi wa habari, na washukuru sana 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 sana. Leo ni siku ya furaha na leo ni siku ambayo kwa kiasi kikubwa hamhitaji hotuba sana, kwa sababu tukianza ina maana kwamba tunaanza na ufunguzi. Tunataka tuseme kidogo, mwende mkafanye yale ambayo mmeelekezwa. Niwaombe kwanza tuendelee kutoa mashirikiano kwa serikali ya Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, lakini muendelee kumpa mashirikiano mkuu wenu wa wilaya, kwa sababu bila ya mashirikiano hatuwezi kufika pahali popote. Ana jirani yake, lakini kwao ni Micheweni na Salama anatoka wilaya ya Micheweni. Kwa hiyo niwaombe sana, sisi ni ndugu, sisi ni wamoja kama viongozi wenu, na nyinyi mnahitajika kuwa kitu kimoja, kufuata maelekezo ambayo mnapewa. Lakini la pili, niwashukuru kwa maamuzi haya ambayo mmeyafanya. Isingekuwa rahisi kwa timu zote leo zianze, lakini mmeamuliwa nyinyi muanze kwa sababu ya uzinduzi. Niseme mimi mwenyewe binafsi nimefarajika sana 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 kwa maamuzi haya ambayo yamefanywa. Naamini kwamba leo ingekuwa hapo waziri wa habari, utamaduni na michezo, ndugu yangu Tabia, au katibu mkuu au afisa mdhamini, lakini mkasema mkuu wa mkoa awe mgeni rasmi katika uzinduzi wa Mgeni Ndondo Cup. Nawashukuru sana, asanteni sana, na mimi nasema kwamba nimefarajika sana kwenye hili. Lakini la pili, ndugu zangu vijana, tumeona kwamba tumekabiliwa na changamoto nyingi sana, ikiwemo utumiaji mbaya wa dawa za kulevya, masuala ya udhalilishaji wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, lakini pia nyinyi vijana kwa vijana, baadhi yetu kuona kwamba wana vitendo ambavyo wanafanya vya kinyama, kulawitiana wanaume kwa wanaume. Haya mambo ndugu zangu hayana tija na hayana nafasi ndani ya mkoa wa Kaskazini Pemba. Jana nilizungumza hilo na leo narudia tena. Ndugu zangu, tumeamua vijana 1100 tutawapa ajira ambazo ni za uhakika. Mkiwa na nyinyi mnafanya hivyo, mnaunga juhudi hizo. Tulishamwambia afisa mdhamini Wizara ya Habari kwamba tutashirikiana katika programu hii ya programu ambayo ni kijana wa mkoa wa Kaskazini Pemba. Kijana huyu kazi yake yeye ni kuunga mkono juhudi za Dr. Hussein Ali Mwinyi katika uchumi wa buluu. Na programu hii lengo lake ni kuhakikisha kwamba vijana wanaweza kupata fursa za ajira zilizopo kwa kutumia ukanda wa bahari, na wale ambao hawako kwenye bahari tutatumia ardhi yetu ili kuzalisha na kuweza kujipatia kipato. Wataalamu nilishazungumza nao, lakini leo nilikuwa nazungumza na wenzetu ambao watatufadhili kutushika mkono, na wamesema kwamba hili hakuna tatizo, nitayarishe vijana, na vijana wakishakuwa tayari na wao wanasema kwamba wako tayari. Niwaombe sana vijana, ajira hii ambayo ameiahidi Mheshimiwa Rais, ajira za 300,000 miongoni mwao zitatoka kwenye sekta binafsi. Niwaahidi sitowaangusha, badala ya michezo ni kazi. Ndugu zangu, tuwaombe tuchape kazi. Lakini jingine ambalo nataka niwasihi, huu ni mchezo, tusijengeane chuki wala tusilete misingi ya ubaguzi. Tuhakikishe kwamba dhamira ni ile ile ya kujenga umoja na mshikamano na mahusiano mazuri Kama michezo ambavyo inatuelekeza.